Aligwara gari ya Cindy?
No, nilikuwa hapo mbele kwa bumper hapo juu hapo hivyo, na nimemlipa jadonga gocho mama changicha
Ameshamlipa.
Oh, sawa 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 sawa.
no ma chulo ma mokona pesa janga chulo instant
Wow.
Lakini wewe wanaume unaendesha gari ya mwanamke ya nini?
That is good.
na hizo stories ziishi hivyo. I think this is the last drama my experience.
Hey, si wewe
We, wacha nikwambie Joy Rista. Hebu wacha niongee na Joy.
Sasa huwezi niambia the last drama.
Joy, Joe, King Joe.
Joe, we were good from yesterday. Tulikuwa good. Tulikuwa good mpaka ukagwara gari nikaona. Nilikuwa chizi, kwani mi ni chizi babe? Hebu niambie.
Ya asechulo.
Tell me if I'm chizi.
Shida yako ni kuingia kwa kamera. Joe apendi kamera. Ai.
Cindy,
Wewe kila kitu yako inakuanga live, maisha yako iko live, chakula yenyu iko live, ngono live, dinyana live.
Umejua, wacha nikwambie Cindy, kila mwanaume sio King Master.
Ai.
Angekuwa mwanaume weak angekukujia.
Kila kitu yako inakuanga live.
That huyo ni man enough. Angekuwa mwanaume weak angekukujia kama King Master. Huyu ni wanaume, viva wanaume. Akitoka peke yake bila kumfukuza usimwende.
Kila kitu ya Cindy inakuanga live, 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 live. Hata mwanaume hana peace of mind.
There's a man need privacy pia. Sasa we live, usiku live, mchana live, hata time ya munyandusi. Wanaume wanataka munyandusi, we uko live.
Cindy, Cindy, rudi tu story, mwende muongelee story basi.
We Cindy, ngoja Cindy ndio wanaume wanaongea, we pia wacha kunini. Cindy, Cindy, rudi kwa nyumba.
Eh! Sawa. Jamani.
Omba kiwe, oga koimasa towel. Enda bathroom, oga. Muombe tu nini, usibaye chupi.
Cindy,
Umuombe nini t-shirt ya XL.
Cindy, you know,
Vaa.
Cindy, you know how much we love your car.
Kangete.
Cindy, unajua mimi napenda gari yako sana. Rudisha gari kwa nyumba parking, enda juu huko kwa King Joy Lister, tap tap hata ukiwa hapo. Ako na ring light ako nayo. Enda ukae na amani. Uwezi.
King Joy arudishe 7K na baadaye aanze mambo ya kulia. Joy aanze mambo ya kulia, analia kitu gani? Kama kweli huyo Joy asingetaka kupea Cindy pesa, alitakia baki. Huyu mwanaume gani analia? Eh? Mwanaume gani analia? Kuna kitu kiko hapa. Na inasemekana akidrive amepewa 4K tena. But Cindy ndo anatumika hapo tena. Cindy ndo anatumika. But pia ni mwisho wa mwezi, kwa nini kesho? Cindy ndo anatumika hapo. Thank you my darling, thank you. Cindy ndo anatumika. Mpaka eti mwanaume anachukua simu, anakupiga nao kwa kichwa pa. Gari mpya ameshaanza kuigongesha. Ndio hiyo tena loni inawasubiri. Renti ndio hiyo inakuja. Mtoto ndio huyo shule. Na upate pesa ya kumpatia mwanaume. Are you fucking mad? Kuna kitu nimekizungumza ndio maana Cindy amenishusha hapo. Yaani sio kwamba amenishusha, ameshuka yeye by the way. Nimeongea kitu ambacho asingependa kusikia. So na huyo rafiki yake ambaye ameenda kumpandisha huko, inaonekana ni mtu wa mboka, ni mtu ambaye anampa pesa chochote kitu. Ni mtu ambaye ampa pesa yani. Ndio maana amekimbia haraka haraka. Labda atapata pesa kidogo, lazima alipe hiyo kitu hiyo. Anajua namwambia ukweli, ndio maana ameshuka haraka. Amekimbia. Na kesho inasemekana wanaenda kuona wazazi. Yale yale yaliyofanyika kipindi kile. Alimpeleka nani? Alimpeleka King Master. Sasa basi wanaenda kuona wazazi wa nani? Wa ujamaa. Cindy si atafute kazi. Hizi mambo atakuwa hizi drama zitaisha. Mi drama zingine nikiwa na mwaga chai majirani, msio mnakuja kunitoa. Mnanitoa kwenye mood. Niko kwenye chai kabisa, mtu Cindy analia. Twende, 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 twende wapi? Cindy hajipendi guys. Nimejaribu sana kumuongelesha. Kama angekuwa na akili timamu, Kwa wakati mgumu ambao ametoka nao, ameshapigana King Master, wamekosana, mimba ameshaitoa, alitakia ahil, atulie abaki peke yake yeye na familia yake na maisha angemwendea. But haoni hiyo kitu. Thank you darling, thank you so much. Haoni hiyo kitu. Ilikuwa ni muda wa kuheal. Na nilishamkataza kuleta mwanaume mwingine na ule mtoto wake yuko pale. Ni sasa, kwa sasa hivi niko hapa ndani, si ndio? Watoto wangu wakubwa wanaelewa kinachoende. Wanajua what happened. Wale wadogo ndo hawaelewi. Sometimes niuliza mama yuko wapi, naambia yuko safari. Lakini wakubwa ndo wanajua. Sasa ghafla tena mimi huyo, mimi hapa. Na hapa mfano kutoka kwangu. Nimezika tu miezi mingapi iliyopita juzi hivi. Niingize mwanamke wa kwanza, nitoe, kesho nilete mwingine, nitoe. Unafikiria watoto watanichukuliaje? Unafikiri kwenye future hao watoto ni kitu gani najenga kwenye akili yao? Unafikiri ni kitu gani nitakuwa natengeneza kwenye maisha ya watoto baadaye? So, naamua kujipenda sana. Nijikubali, nijiheshimu. Hata watoto au wakubwa wataona mfano kwangu. Hata leo na kesho likiwatokea, wakishakuwa na familia zao, watajua namna kunavyoenda. Hata wadogo wakiona mwanamke mwingine sasa hivi hapa ndani anaingia na kutoka, anaingiza leo huyu, kesho anaingia Fatuma, kesho anaingia nani, itakuwa balaa. Mama yuko safari na unaleta wanawake wengine mwenye nyumba. Wow, tabia mbaya. So hata JJ wa Cindy si kwamba ni pumbavu, si kwamba haoni. Kulikuwa kuna King Master, kukaja si Kalausi, si Kalausi yupi, si kukaja nani, hao wote ameenda na waona kwa macho. Kukaja si na nani, leo kuna huyu hapa. Unafikiri haoni? Anaona vizuri sana. Hawezi kumtamkia mama yake moja kwa moja, lakini huyu mtoto akishakuwa mtu mzima, hii bullying ambayo mama yake anapitia, naye pia atafanya malipo, atakuwa na hivyo. Tabia ni kama ngozi guys. Lakini Cindy haoni hiyo kitu. Na huyo JJ wake anaonekana na akili, anaona mbona kipindi kile majirani JJ alipoingia kwenye room ya Cindy akakuta Cindy ameingiza cucumber kwa hiyo kitu, pakacha pakacha pakacha, mtoto akashika kichwa, mama, hii ni kitu gani nimeona, Mungu wangu. Huyo akatoroka. Wa alivyofumania mama yake anaingiza ile kitu, si mtoto alitoroka akaenda barabarani, nyie watu, nimekuta mama akifanya 1 2 3. Ni aibu. Ni mangapi? Inawezekana kuna mengi JJ anaongea huko nje. Bali na hayo, majirani, huyu mtoto ataenda sekondari kesho, high school, atakutana watoto wenzake ambao wanamjua Cindy, ambao ni mama yake. Unajua matusi ambao watatukana mtoto, mama yako ni malaya, mama yako anafanya hivi, mama yako hivi. Wengine wataleta mpaka video za Cindy kumuonyesha mtoto wake shule. Ndio unakuja kusikia mtoto amejinyonga kwa sababu ya bullying. Unakuja kusikia mtoto, mambo ni mengi yanatokeaga, haswa ikiwa ni mzazi. Mpaka mtoto anajuta kuzaliwa, kwa nini mama amenizaa? Mwisho kuona hiyo kitu. Cindy haoni. Mimi namtakia kile la heri, lakini haoni. Unalala unakuta mtoto amejinyonga, kisa na mkasa, wanafunzi wenzake wanamwambia mama yako ni malaya, mama yako ni 1 2 3, mama yako ni moja. Imagine unaletewa uchi wa mama yako live live shule. Hata ikiwa ni wewe, niambie utajisikiaje? Mwanafunzi mwenzako pembeni anakutukana, anakutukana na fact. Fact, anakuletea evidence pa. Kama sio kujitia kitanzi, ni kitu gani kinaendelea hapo? Very sad. Very, very sad. Na mwanamke sio lazima utoboe ili maisha yaende bwana. Masingo mother kibao wako hapo na maisha yao yanaenda.
Wanatombana mara tatu kwa mwaka na maisha yanaenda. Wasichana ndio wao wako Gulf. Wana miaka 3 hawajatombana. Kwani hawaishi? Wanaishi vizuri tu. But mimi akili yangu inanituma kwamba yawezekana Cindy amefanya hivyo haraka ili mradi kumuumiza ule ex wake. Anajaribu kuprovia watu kwamba ame move on na mtu mwingine, but roho yake bado haijakubaliana. Ndio ile self love, hana hiyo kitu hiyo. Ndio maana siku zote sitochoka kuwafundisha watu wajipende, watu wajiheshimu. Sitochoka kuwakumbusha every single day. Eti mwanaume anakataa ulale kwake, unaenda kulala kwenye gari, yeye akalale ndani na huko hapo chini. What is this? Na hii yote ni mitandao, pressure. Pressure ya mitandao inaleta haya mambo yote yanaendelea hapa. Alafu Cindy, Mungu akupe maisha marefu, but utakuja kufia mikononi mwa mwanaume, mkipigana au akikupiga, aidha iwe kwako au kwake. Yaani mtu achukue tu akusukume akuunganishe pa na yani na kifo chako kitakuwa kifo cha ghafla. Mungu akupe maisha marefu na kuepusha. But kwa the way mimi ninavyoonaga ndicho nachokiona yani. Kama mwanaume ana uwezo kuchukua simu akakupiga nayo kichwani mpaka simu ikapasuka, je, ingekuwa ni siku yako imefika, si ndio umeenda? Ndio ndinavyokuaga guys. Mimi nakutakia kila la heri. Mungu akuepushe, but kuna kitu hakiko sawa hapo. Yaani ni kama naona kabisa kifo chako kiko kwenye drama. Drama zako na mwanaume, afu kitakuwa kifo cha ghafla, wala hautaumwa. Hiyo yote ni kwa sababu tunakuambia ujipende. Hautaumwa eti magonjwa, ulazwe hospitali eti wakuchangia, hapana. Yaani tutakuja tu asubuhi tuambie Cindy hayuko. Imekuwaje amesukumwa au umesukuma, biashara kuisha. Ndio kitu ambacho nakiona. Mungu utanisamee na kuomba umlinde na umpe maisha marefu. But Cindy nimejitahidi sana kumwambia aweze kujipenda, aweze kufocus na familia yake, awachie na mambo ya kuvutana vutana sasa hivi. Hasikii. Ndio maana jicho la kumanina ni kama naona amegongesha jamaa, yani asipoua yeye atauawa. Aidha amesukuma mtu pa amekufa anaenda jela, au yeye mwenyewe amesukumwa kifo cha ghafla tu pa ameacha JJ ni yatima. Kwa sababu ndo psycho, ndo mambo, ndo michezo ambayo anaifanya kila kukicha, hasikii. Hivi mwa hiyo nyumba alipokuwa kwa huyo kijana huyo, walipokuwa wanapigana mpaka anavurutwa nywele. Majirani, kichwa ni kitu sensitive. Hapa ndo kuna ubongo, akili zote ziko hapa. Alafu ujue upige kitu hapa, si unataka kuwa mwenda wazimu. Marehemu Kanumba, huyo Kanumba alikufa hivyo hivyo. Kanumba hakuumwa. Marehemu Kanumba wa Tanzania, huyu star huyu hakuumwa. Hakuwahi kuumwa. Hivi hivi. Story hii alisukumwa tu pap na huyo mpenzi wake, biashara ikaisha. Sitoka nisahau hiyo story. Huku Alikiba anamtext Lulu saa 9 usiku. Uko wapi? Tukutane. Lulu huyo faster pa ameshafika. Namna gani? Kidogo kidogo Kanumba naye, baby uko wapi? Niko hapa Leaders. Uko wapi? Kuja. Namna gani? Kuja. Hey, pressure, pressure. Haya. Mwanamke mmoja anacheza roli mbili. Safari, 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 ameshafika. Kanumba, hey, ngoja nione. Mbona ulikuwa upokee simu yangu? Ulikuwa na wanaume. Nione simu yako. Vuruta, vuruta, vuruta. Gombana, gombana, sukuma. Wa! Kichwa pap, marehemu. Hapo hapo kifo. Kifo hakina huruma, mtu akaondoka.
Ndo nachokiona kwa Cindy namna hiyo yani. Na mtanisamee kusema hivyo. Mimi namwombea kila la heri, lakini huyu mwisho wake sio mzuri. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu guys. Alikufa bila kuomba maji Kanumba. Huku ameshakula ndizi, sitokani sahau, ameshakula ndizi, nyama na viazi. Ametulia. Wanapigana kuangalia ni nani alikuwa. Alivyogundua tu Lulu hataki Kanumba ajue alikuwa na nani, na Kanumba anataka kujua kwenye simu ni kitu gani kinaendelea, akasukuma bwa kichwa pa kwisha. Cindy, najua unanisikia, usipojipenda dunia itakupenda zaidi. Narudia tena, Cindy, usipojipenda dunia itakupenda zaidi. Na tukisema dunia kukupenda, tutakuimbia hili limeniuma sana, na mimi itaniuma zaidi na zaidi, kwa sababu nishakuzoea. Nimejaribu kadri niwezavyo. Unavosimulia kama ulikuwepo. Mimi ni story, mimi nilikuwepo. Wewe unanionaje? Unauliza makofi polisi. Nilikuwepo. Mimi nikikupa story na kupa reality. Sikupi story, nakupa story unaifeel. Una feel ile kitu yani inakuingia vizuri. Nakupa mpaka ile emotional damage unaipata vizuri. Kulienda hivi kukawa hivi, ikateleza lazima ufeel hiyo kitu. Unafiki kukaa kwa kamera mchezo hapa. Lazima ufeel hiyo kitu hiyo. Na ni haswa ikiwa ni ukweli yani. Hey. Saa zingine mimi nahisi labda ni pressure ambayo labda anapewa na King Master, sielewi. Sababu it's not easy. Fuck off. Oh, okay. Guys, truth to be told, wala ukweli tuambizane yani. Rafiki mbaya ni ule ambaye atakuja hapa.
Guys, truth to be told, wala ukweli tuambizane.
Kumanina. Funga mdomo.
Rafiki mbaya ni ule
Shetani wewe mbona kama nimeenda kujizumu. So ndo hivyo. Mimi mnataka nije tu nimwambie Cindy hapo hapo, kazania hapo, wakati naona kabisa anaharibikiwa. Ever never. Mimi sipo hivyo yani. Anarudi. Anarudi wapi? Excuse me. Anarudi wapi? Ngoja nimsikilize shangazi huyu. Kwa Joy.
Aligwara gari ya Cindy.
No, niligwara hapo mbele kwa bumper hapo juu hapo hivyo na nimemlipa. Jadonga gocho mama
Ameshamlipa.
Oh, sawa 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 sawa.
no ma chulo ma mokona pesa janga chulo instantly hivyo.
Wow.
Lakini wewe wanaume unaendesha gari ya mwanamke ya nini?
That is good.
Na hizo stories ziishi hivyo. I think this is the last drama my experience.
Hey, see, wait.
We, wacha nikwambie Joy Rista. Hebu wacha niongee na Joy.
Sasa huwezi niambia the last drama.
Joy, Joe, King Joe.
Joe, we were good from yesterday. Tulikuwa good. Tulikuwa good mpaka ukagwara gari nikaona. Nilikuwa chizi, kwani mi ni chizi babe? Hebu niambie.
Ah, yeah, sasa chulo.
Tell me if I'm
Shida yako ni kuingia kwa kamera. Joe apendi kamera. Ai.
Cindy,
Wewe kila kitu yako inakuanga live, maisha yako iko live, chakula yenyu iko live, ngono live, dinyana live.
Umejua wacha nikwambie Cindy, kila mwanaume sio King Master.
Ai.
Angekuwa mwanaume weak angekukujia.
Kila kitu yako inakuanga live.
That huyo ni man enough. Angekuwa mwanaume weak angekukujia kama King Master. Huyu ni wanaume, viva wanaume. Akitoka peke yake bila kumfukuza usimwende.
Kila kitu ya Cindy inakuanga live, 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 live. Hata mwanaume hana peace of mind.
There's some men need privacy pia. Sasa we live, usiku live, mchana live, hata time ya munyandusi. Wanaume wanataka munyandusi, we uko live.
Cindy, Cindy, rudi tu hiyo story, mwende muongelee hiyo story basi.
We Cindy, ngoja Cindy ndio wanaume wanaongea, we pia wacha kunini. Cindy, Cindy, rudi kwa nyumba.
Hey! Sawa. Jamani.
Omba kiwe, oga koimasa towel. Enda bathroom, oga. Muombe tu nini, usibaye chupi.
Cindy,
Umuombe ta nini t-shirt ya XL.
Cindy, you know,
Vaa.
Cindy, you know how much we love your car.
Kaa ngedhe.
Cindy, unajua mimi napenda gari yako sana. Rudisha gari kwa nyumba parking, enda juu huko kwa King Joelista, tap tap hata ukiwa hapo. Ako na ring light ako nayo. Enda ukae na amani. Uwezi risk saa hii. Tafadhali.
We, wacha nikwambie Collins, mwambie si ndio kweli, aende aoge akwe ngedhe. Huyu mwanaume anataka munyandusi.
Sasa ngebe na tumeshinda the whole day, the whole night.
Kwani inatosa?
Mi hata
Malisafi kila kitu sio mnyandusi.
Malisafi ni kama uko na nyege, si ndio?
Unasema ni Edma ananyesha.
Sema tu hapa.
Kuna nyege yako imepotea, ununulie tampu basi kama nanyesha.
kuja ni direct kupaki gari please babe.
Haya,
Kama
wacha nimuite akudareke kupaka gari. Yeah, saa zingine Cindy, si kila kitu en TikTok usiepa. Gari no expensive.
Nishamuongelesha guys.
You love yourself usiepa. Hey!
Enda huko na enda kama anaamua kuenda pia aende, rest in peace in advice. Committee number 1 ni kwako.
Malisafi, unatumia brand gani ya tampon? Ni mwisho wa mwezi.
Unataka kunibaya tampon?
Anashuka Cindy, anashuka, ametext anashuka.
Na sisi wanatumia tampon kweli au inaanguka?
Malisafi, unatumia brand gani ya tampon? Nataka kukubaia hii mwezi.
Na comment Malisafi, I want to say something. Cindy, I want to say something here. Comment section ya Cindy, you are the people enabling her with this nonsensical drama zake za kila siku.
Yeah.
Mwambieni ukweli, panda sema Cindy wa all, fanya hivi, toka enda ama kaa. Sawa?
Mimi namcharazanga nyuma ya curtain.
Kila siku nyinyi Cindy, umejua Cindy follows the comment section.
Simcharazangi hapo.
Very, mimi nimekaa na Cindy several, I know. Comment section, you are the one enabling Cindy na hizi takataka za drama. Atapata mwanaume siku moja tamung'oa singo. Si wadanganyi.
Cindy amejua, wacha nikwambie, let me tell you Collins, Cindy amejua chenye anafanya very well. Ndio maana mimi namwangalia. She know what she's doing. And people wasajua hizi drama zako.
Mtu apande juu mwambie ukweli, hakuna penye atapeleka mtu. Mwambieni ukweli. Tumechoka. Enda Mamaro kombe.
Ni drama kila siku Cindy, kila siku. Ukipata unaona drama, uko always uko kwa kamera.
Hai.
Kuna wanaume wengine hawapendi drama.
bora tu bora ni drama. Niko gwarga acha nikawacho to drama.
Kwani si ulikuwa kwa hiyo gari wa Kigwara?
Ai.
Na kama mtu anakudinya amekuwa na gari, sisi TikTokers tunahusiana nayo aje?
Ulikuwa hapo ndani. Si alikuruja the whole night jana, si lazima achoke.
Taki Malisafi. Wako madiaba unakuwa sawa wewe kweli.
Wewe mimi napondi.
No. Cindy is emotional.
Pira ndo kuketho wuoth. Apondi ni mgonjwa. Haki.
Atapona, atapona, atapona.
Apondi ni mgonjwa.
Sasa Kinjo ananidanganya ati anakuja na yuko.
Ya, wasini tulia na Ne, Joelista uko kwa ile Joelista shuka mpake Cindy gari tafadhali.
Cindy anakuja.
Wacha ujinga na wewe pia. Shuka mpake Cindy gari.
Si gari.
Kwanza
Wacha nikwambie this thing ni plan.
ona Malisafi.
Eh?
Unajua mnyandusi hapa aende kule mnyandusi nzuri. Unajua venye mnyandusi inakuanga tamu Malisafi.
After kukosana hivi.
Si ndio?
Man.
Mnyandusi inakuanga tamu.
Ndio nakwambia naambia aende aoge, alafu aombe t-shirt XXL, alafu azivae chupi.
Ineno Malisafi. Malisafi mimi na andike bado narudia. Comment section ki mtu akidhalilishwa mnasema oh Cindy ni mbaya, Joe ni mbaya. It is time. Semeni ukweli. Hii kama kitu ni mbaya sema ni mbaya, Cindy a correct.
Sisi naye kusema kweli watu wamechoka na drama zako za wanaume.
Hey, tusemeni ukweli comment section.
Mimi naye ni ukweli.
They are the people enabling Cindy juu ya kucheka na muulize nifanyie.
Ya watu wamechoka. Ndio maana sasa ndio no one care.
Yeah, pia sahi no one is caring whether uende peke yako Githurai ama uende ujinyonge.
Kokoro wamechoka.
Nobody is caring because umetuchokesha. Kuwa tu na relationship ingine in private.
Kama walijua si leo ilikuwa maandamano wangeamuka 6 watoke huko 6 before maandamano ianze.
Yes.
Sasa hiyo 6 ndio tulilala. So ukikuja kwa boyfriend utalala.
Oh, kuna sherehe hadi asubuhi.
Mlikuwa Munyanduzi.
Ai.
Na sasa aka sawa, si haraka gani uko nayo kwenda kwa nyumba sahi?
Sherehe.
Uko na haraka gani?
Tunatafuta pesa ya kwenda Kisumu. Watu wanaenda Kisumu.
Cindy, rudi ukule mnyandusi yako polepole Cindy. Enda ukule mnyandusi yako polepole.
Nonsense.
Hey.
Cherono ha, Cherono hebu ni atu namba the land the Kitling. Cherono. Mtu anitumie la the Kitling. Cindy anakuja kukuchukua kwa sababu sisi tunataka kuingia Boka.
Si amekataa, si bado namngojea mi nishapaa.
Huyu ndio wanaume, kaa hapo mpaka asubuhi. Kada hata mimi sitaki kuja.
Anakuja, anakuja.
We Kolo, wacha
Anakuja Malisafi.
Anakuja.
kubembeleza nani akuje. Sisi ako hajafukuzwa, si ndio?
Anakuja.
Wacha kae hapo.
Hajakataa.
Alale kwa gari. Ya, umejua huyu wanaume akikujia Cindy atabeba Cindy atabeba ufala.
Sisi aje kupak.
Ah, si hivyo Malisafi, ineno mimi Malisafi.
Si awache hapo. Alitoa hiyo gari aje.
Mimi na wewe I love the fact that sahi at least tuambie Cindy ukweli. We are old. We are tired.
Hawezi date mwanaume bila kamera hata private.
Yeah, imagine hata privacy wanaume hana.
Hey. And then Cindy does. Cindy anasema imagine mali safi, wacha nikwambie.
Na ule ajuza yake kwani alimwacha. Huyo Joy.
Cindy ako live na dem mwenye hata maybe ako Gulf ama ako ng'ambo ana text conversation, niko na mtoto ya King Joelista. Cindy anaanza kulia all of a sudden. Hizo ni nini sasa?
Ah, Cindy najua, Cindy ni drama tu na cause ndio nini unaona.
Ai, hapana bwana.
Na siku hizi kumekauka Cindy, tafuta drama content ingine.
Hapana. Mwambie kumekauka. Waul.
Sai kumekauka.
Tap.
Joelista mimi atapea hataki drama. Huyo ndio wanaume kamili. Enda umpe mnyandu usimsolve issues.
Ni bwana waul bwana.
Si tuko busy bwana. Nataka kudiscuss vile watu ni maandamana. Watu wameuana, jinsi wameuana, wewe msanyanduliwa mkustare, unatustress hapa TikTok.
Hey, Malisafi.
Mali safi ya
Mimi naenda huko napigwa tear gas left right and center polisi, alafu wewe mnanyanduana usiku mzima mchana mzima, alafu unaleta drama hapa.
Malisafi hawa. Malisafi yake. Malisafi.
Watu wako na stress, Gen Z wameuliwa karibu watu 100. Yeye anakuja kutustress stress mambo ya mnyanduano.
Hutaki basi
Ati wanaume wako na makende. Wanaume wako na makende leo walikuwa CBD.
Kesho Moshi. Moshi koro
Wanaume kamili leo walikuwa CBD huko wanapigana makarao.
Joelista.
ni aje?
Thank you.
Nako hapo, ashafika hapo.
Ashafika.
Amefika Joelista, wewe pia ni bure.
Nepaki hiyo gari muende kwa nyumba.
Mwanamke akitoka bila kufukuza usiai kumkujia. Ah, mimi wacha nikwambie, let me tell you, mimi hiyo kuwa romantic wacha ikae.
Correct.
Malisafi tunajua kukuwa romantic wewe.
Kuwa romantic wacha ikae. Mtu ametoka sijafukuza. Alafu namuendea.
Wachini waende wakakulani. Mimi najua ni hiyo ndio kitu. Sisi wanawake pia tunakuanga hivyo.
Sidi amekula usiku mchana sama mzima, kwani yeye ni debe?
Saa zingine haitoshi.
Eh?
Saa zingine haitoshangi.
Kwani zile asikagi tampu zinaanguka.
Nini?
Ni ana mali safi, kwanza nikwambie. Joe ni rafiki yangu. Kitu jua ametoka nayo ni drama za sina. Live, live, live. Umeje kuna mwanaume atakaye hata kumlekwa ako dunia zake.
Yeah.
Tushinde kwa live. Babes do what? Babes do what? Honey, honey, honey. Yeah? Yeah. Hey!
Let me tell you, Cindy, I want to be open with you, Collins.
Hey.
Cindy want to create drama in chaos, ndio ikue mboka, na in King Joe, I don't like it. Umeona? So hiyo ndio shida. Mimi najua nini huyu wanaume anataka kukaa na Cindy. Shida ni this guy is
Hadi sahii amesema ananipeleka.
si akupeleke.
Yes, wewe bora umefika kwako. Si ushadinywa.
Amekuja hapo Cindy.
Eh.
Kwani hukutoseka na mnyanduzi? Wacha akupeleke.
Bro, mum drive tu aende kwa nyumba. Muende mkulani story die.
Lakini Joelista, si ungepeleka Cindy kwa nyumba bwana, bwana mtakosa hata vitu zingine kwa bwana yawa.
Inakuanga hivyo.
Cindy amesema mnaenda.
Bwana Said Mire hari hata ikipigwa na mawe peke yake Joelista ni rent yako mzima.
Polo, hebu ngoja. Side 100, side mia ya R ya kwanza ni 45,000.
Ha. Said Mire hari ni rent yako ya mwezi 3 Joelista.
Imagine.
Kate Cindy otaende kesho asubuhi, Cindy atakufa. Haki mnatubo.
So Cindy amesema naenda.
Mnatubo takataka nyinyi.
Anakupeleka. Cindy.
Mnatubo sana.
Cindy
Ne, tufikiri hapa muende huko mkajinyonge huko.
anakupeleka.
Hao wanatubo mali safi.
May your soul rest in peace. Mimi ndarosu hiyo mchango ya Cindy.
Hao wanatubo man.
Msimwambie hivyo jameni.
Na nani hao wanatubo. Sasa hii hata roasters ni mbaya huwezi pita. Wacha hapo.
Wacha nikwambie Collins, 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 Collins.
Thika Road yote imekuwa in chaos the whole day. Haraka gani shida Cindy kuna kufika kwake.
Collins. Hii ni mboka. Hii ni mboka na hii ni mboka.
Watu wa US walijajaruka kitambo, siku hizi hakuna mtu atumanga do. Hakuna boka gani sasa hakuna.
Oh.
Watu walijajaruka TikTok wote walijajaruka mpaka wenye wako wajaingia TikTok.
Sasa wanafanya nini kwa gari? Wanakisiana. Mbona amesema ta?
Ndio. Si Joelista ana ninio?
Anafanya nini?
Anakuja.
Wanatubo man safi wa all.
Mbona sioni gari ikienda?
Joelista ako hapo, Joelista rudisha Cindy kwa nyumba mlale vizuri.
Joelista.
Mnatubo na takataka za ujinga TikTok.
Joelista. Joelista.
Joelista si yako hapo.
Hapo.
Wako hapo, wako hapo.
Amesema ananipeleka.
Na we uko wapi?
Niko tu ndani ya gari.
Kitu kidogo chini nje sasa piga simu sago. Watu wa sago watamsaidia nini?
Umeja sina anafikiria wanaume wote watatimidate kama King Master.
Hao ni drama za sini Cindy sipo. Sisi toa hilo drama go. Anazipenda. Hey.
Cindy umeamua kwenda.
Umeme kwenda hapo Githurai, wacha nikuimbie. Many times we have been, we be together, singing together, preaching together.
Akiona.
But the time has come to read out away. But the time has come to leave one another. Bye bye, we shall meet. Bye bye, we shall bye bye, bye bye, we shall meet. Aya, mnaenda hapo Githurai, bye bye, we shall meet. Mimi ndio nitahost mchango ya Cindy. Rest in peace, my dear.
Mali safi. Ah, mali safi jamani. Yaki unaweza fanya hata mtu asikie vibaya.
Lakini ne Chinedu, wacha tuseme ukweli. Magido kitu.
Tumechoka na hizi drama si nani Chinedu.
Cindy achukue Joe waende kwa nyumba.
Mpaka watu wananiandikia hapa, kataza Cindy asiende, kataza Cindy asiende.
Waone.
Chinedu, hata wewe ile wakati mlikuwa na issues na ule wanaume alikuchat, mlikuwa na issues na bibi wako.
Cindy, rudi tu kwa nyumba.
So mlisolve nje ya kamera.
Lakini tena truth be said, wacha niseme Malisafi, wacha niseme tena ukweli mwingine.
Ile ikachata alipata kwa simu yako. Mlisolve nje ya kamera. Hamkukuja hapa kwa kamera kusumbua.
Malisafi, wacha niseme ukweli. Mimi napenda ukweli. Umejua Jolista anataka kupeleka Jolista pia amechoka na Cindy. Ukisikia anataka kumpeleka na hiyo imeshachoka na hiyo
Jalisa amechoka. Huyu wanaume pia ni mnyanduzi, alikuwa anataka.
imechoka na hiyo imeshachoka.
Hapana, Cindy. Unaenda home, umeamua unaenda home. Cindy.
Ameniambia nirudi kwa nyumba, amesema hana shida ya kurudi kwa nyumba. Ananiambia niende home, mpango yenye tumepanga itaharibika ya kesho.
Mpango ya nini? Si utatoka 6 am.
So ni wewe ulikuwa so Siri alikuwa anataka kwenda home. Siri sema Siri unataka pesa ya kusonga nywele ama shida ni nini?
Cindy, hebu nitumie pesa, hebu nitumie namba huyo Jolista hapa na Nicolo ama Cindy.
Si utatoka 6 am.
Cindy, hebu nitumie.
Malisafi.
Ananiambia mpango za kesho za si ile event ati itaharibika, sijui tuende. So mi
Event ni ya Friday. Event ya Friday mnaenda wapi tena?
Sipendi Friday, hata mimi bado niko Nairobi.
anataka kesho jioni, si kesho jioni,
Kesho ni Wednesday.
Kesho ni Thursday.
Event ni Friday usiku. Hata ukitoka Friday asubuhi utafika.
kesho ni Thursday.
Kwani mimi sitatoka Friday asubuhi?
Kesho ni Thursday, hata mimi bado niko Nairobi.
Kama mimi natoka Friday asubuhi, event ni Friday usiku. Ni hawa ni kina nani hawa?